Kwingineko, katika eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, kuna matumaini mapya kwa wakulima 6,000 wa muhogo huko Simba Chai. Wamekuwa wakitarajia kwa hamu fursa ya kuuza mazao yao, na matumaini hayo yamechochewa na majaribio ya hivi karibuni ya mashine ya kusaga muhogo katika kiwanda cha Simba Chai. Brian Mang'oli na taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya kusimama kwa miaka 9 tangu kuanzishwa kwake, shughuli za kiwanda hicho zilisimama kutokana na mitambo kuharibika. Wakazi wanatumaini kiwanda hicho kitaanza kufanya kazi tena hivi karibuni ili kutoa msaada unaohitajika kwa wakulima zaidi ya 6,000 wa zao la muhogo eneo hilo.
Tumekuwa kwa sauri ya muhogo na mtu alikuwa anapandanga eka 4, na hii mnaona mfano ya muhogo moja hii. Hii ni ndogo, kuna muhogo kubwa sana.
Factory ya mihogo itatufaidi kwa sababu itafanya kazi kama cash crop, ambapo hatutahangaika kwa sababu ya fedha ya shule na mahitaji ndogo ndogo.
Kiwanda kitakuwa na manufaa kwa wakaazi kwa kuleta ajira kwa vijana, soko bora na upatikanaji wa soko kitatatuliwa.
Mombasa. Ukiangalia factory ya Mombasa, miogo inatoka Uganda na yetu ingine hapa. Sisi kama factory ikizinduliwa saizi, miogo yenye tuko nayo inatosha, but tutaongeza zingine kwa sababu ukishaona factory imezinduliwa tutapanda.
Nikiripotia runinga ya Tandao, Brian Mang'oli.